Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anatuwezesha kuwa tumeimaliza funga ya siku hii ya leo tukiwa usiku wa saba huu kwa ajili ya funga ya siku ya saba. Allah tunamwomba atutakabalie funga yetu, atutakabalie ibada, dua na maombi tunayoyaomba katika kipindi cha funga hizi. Jana tulisema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliwakataza masahaba kuunganisha funga, akiwaambia kwamba wao si sawa na yeye. Yeye Mtume analishwa na kunyweshwa na Mola wake. Sasa swali likaja, analishwaje? Analishwa kimaana au analishwa kihisia? Yaani anakishika kweli chakula akakila, au ni hisia ya kwamba anakula alafu anakuwa kweli anajisikia kushiba? Ipo ikhtilafu ya wanawachuoni. Ikhtalafu fi at-ta'ami wash-sharabi al-madhkuraini fi qawlain ala qawlaini, wanawachuoni wametofautiana kuhusu chakula na kinywaji vilivyotajwa ndani ya hadithi hii. Wanazo kauli mbili kuhusu hadithi hii. Ahaduhuma annahu ta'amun wa sharabun hissiyun tamassukan billafz. Kauli ya kwanza ni kwamba Mtume aliposema mimi ninalishwa na kunyweshwa, alimaanisha kula kweli chakula na kunywa kinywaji kihisia kabisa, kwamba anasikia mnofu unaingia kinywani, anautafuna kama ni mnofu, mkate anatafuna hisian, na ndio maana akasema ninalishwa na ninanyweshwa. Kauli ya kwanza kama hadithi ilivyokuja. Kauli ya pili, annahu ma yufidu ala qalbihi min ladhidhin almunajat walmaarif. Aliposema ninalishwa na kunyweshwa, ati alikusudia vile ambavyo vinamiminwa moyoni mwake katika ladha na ule utamu wa kuzungumza na Allah na maarifa ya kumtambua Allah. Huwa anajihisi raha mpaka anakuwa kama kashiba hivyo. Lakini hichi si kilichotajwa katika hadithi, eh? Hadithi kasema nalishwa na nyweshwa, hakusema tu nashibishwa au nakatwa, hakusema hivyo, kasema nalishwa na kunyeshwa. Fa in tawarada hadhihi almaani fa inna tawaruda hadhihi almaani aljalila ala alqalb yushghiluhu ala at-ta'ami wash-sharabi fayastaghniya anhuma. Kupatikana kwa maana hizi, ladhatul munajat, ladhatul maarif, kupatikana kwa vitu hivi katika moyo kulikuwa kukimshughulisha Mtume mpaka hajisikii kula wala hajisikii kula. Kwa lugha nyingine kwamba nyinyi msiniige mimi, kama vile Mtume alikuwa amekusudia kusema hivyo, msiniige mimi, mimi nimenyimwa kusikia kiu na njaa wakati huu, kama alikusudia hivyo. Makusudio si maneno aliyoyasema. Anasema walau kana ta'aman hisiyan lam yakun muwasila, na kama ingekuwa chakula anachokusudia katika hadithi ni chakula cha kihisia kweli, mkate kweli unauona, kama ni mchuzi mchuzi unauona, chai chai kweli, basi ingekuwa Mtume hakupatikana kwake maana ya kuunganisha, kwa sababu kimepatikana kinachomfuturisha baina ya siku na siku nyingine. Walam yaqul lastu kahayatikum Waqad basata alqawla fihi Ibn al-Qayyim fi al-Hadi. Mtume anasema walam yaqul, hakusema lastu kahaiatikum, mimi sipo au sipo vile mlivyo nyinyi, sipo katika muundo wenu, haia yenu. Maneno marefu yamezungumzwa na mwanawachuoni Ibn al-Qayyim al-Jauzi katika kitabu kinachoitwa Al-Hadi. Anasema wakhtalafu fi hukmi alwisali ala thalathati aqwal, na kuhusu masala ya kuunganisha funga wanawachuoni pia wametofautiana kwa kauli tatu. Kauli ya kwanza wanasema ni haramu, kauli ya pili ni makruhu, kauli ya tatu ni jaizun ma'al qudra, inajuzu ikiwa mtu ataweza. Hapa katika kuzungumzia haramu, makruhu na kujuzu kwa mwenye uwezo, tutakuja kupachambua vizuri. Haramu ni kitu ambacho kimekatazwa kwa azma, kwa nguvu na msisitizo. Makruhu ni kitu ambacho kimekatazwa lakini hakijakokotezwa sana, lakini haipendezi tu kukifanya. Kisha jaiz ni kitu ambacho kinajuzu, lakini hapa kuna sharti ma'al qudra, pamoja na uwezo kwa mwenye uwezo. Mtu ambaye anaweza kufunga Monday asile, akafunga Tuesday usiku ndo akaja kufuturu, akiweza hivyo anaruhusiwa kwa mujibu wa hii kauli ya tatu. Insha Allah tutakuja kuona ufafanuzi huu kwa urefu kesho insha Allah tukikaa tena hapa biidhnillah. Kwa leo tuishie hapa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.